Yeah, karibu kwenye 101 Recap. Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi baba lao, na leo imekuwa surprise kubwa sana na nakudondosha nchini Tanzania, au sio bwana? Tunatoka Marekani alafu tunaingia nchini Tanzania kwa sababu tumepata ugeni mkubwa wa bondia mkubwa kutoka duniani, inamaanisha Marekani huko na Baraska wenyewe anasema Marekani, amedondoka hapa nchini Tanzania na surprise kubwa kwamba amekuja kwa lengo maalum kwa kufanya utalii, lakini pia kuja kuzindua vipaji vya ndondi au vya ngumi nchini Tanzania. Tumfahamu kidogo jina lake nani na nini na nini au vipi bana, mataji yake itakuwa ni vizuri zaidi bana. Huyu hapa ni Terence Bud Crawford, mmoja wa mabondia zaidi ambao duniani. Amezaliwa Omaha, Marekani, na ameweka rekodi ya kipekee kuwa bondia wa kwanza wa kiume kushinda mataji yote manne katika madaraja matatu tofauti, uzani wa light the weight. Hapo una vitu fulani hivi lazima uwe navyo. Alafu pia kuna weight. Nadhani hapo mtaniweka sawa ndugu zangu wa mabondia. Pia ni super middle katika ule uzani mkubwa mzito ambao yeye yuko nao, namzungumzia Crawford. Pia katika mapambano yake yote ambayo amepigana, ameweza kushinda mapambano yake yote, au vipi bana, akiwa ametua nchini Tanzania kwa ziara yake maalum. Maelezo zaidi, huyu jamaa bwana ametua nchini Tanzania, umeelewa vizuri hiyo ndio issue ya msingi sasa ambayo tunataka tuizungumzie. Ametua nchini Tanzania. Ziara yake nchini Tanzania ni kusaidia au kutoa support pia. Yupo nchini Tanzania, ni sehemu ya utalii pia na michezo pia yes, kwenye michezo ambayo ulioandaliwa na Bodi ya Utalii Tanzania TTB au vipi bana, kwa ajili ya kutangaza vituo vya utalii maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam au vipi bana. Sana ametarajiwa kutembea na amefika Serengeti au sana anatarajiwa pia kuingia Zanzibar, anatarajiwa kuingia Ngorongoro, Kilimanjaro. Ili ni moja kati ya sehemu ya utalii ambaye anatarajia kwenda. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi, amekutana na mabondia kama Hassan Mwakinyo, umeelewa, pia na wamezindua katika ziara yake, amekutana na mabondia wa Tanzania kama Hassan Mwakinyo, pia kwenye uzinduzi wa jukwaa la kwanza la ngumi au sio bana, nchini Tanzania ambayo inakwenda kwa jina la Dunda Tanzania katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam au vipi bana. So Crawford na pambano lake la mwisho alipigana na Canelo, mimi nakumbuka, ambayo alimpiga na hapo hapo akatangaza kustaafu. Na pia katika mapambano yake yote hajawahi kupigwa mapambano zaidi ya 42, of course hajapigwa huyu jamaa. Nadhani itakuwa iko sawa. Yuko nchini Tanzania for this time around. Fursa ni ya kwetu Coco Beach pale Dar es Salaam, na ziara yake hapa Tanzania atazunguka katika mikoa tofauti ambayo ya utalii kama tulivyoainisha, maana ataingia Ngorongoro, ataingia Zanzibar, umeelewa, Serengeti na sehemu nyingine. So imekuwa blessing sana. So kwa wale mabondia wa ngumi, nadhani kama mnaniona for this time around kwamba sasa hivi ngumi, na tunakumbuka Mheshimiwa Paul Makonda, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, yeye alieka promise kwamba anaweza kamleta Mayweather, umeelewa? So tunaona mpaka sasa hivi kuna Crawford kutokea Marekani, ni bondia mkubwa kutokea Marekani na ameshatua nchini Tanzania, na lengo na kutua nchini Tanzania kusupport, na tumeona vijana pale wamekutana naye na nini. Kwa hiyo kwenye swala la ngumi nadhani tutakuwa tuna vipaji tofauti tofauti big time bwana. Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi baba lao. Kama bado huja subscribe YouTube channel ya 69 Media TZ, inakuwa ni unyama, basi endelea kusubscribe hapo, endelea kucomment, endelea kulike, umwambie mshikaji wako, share, comment, inakuwa ni unyama, ududu inakuwa ni ubaddest au vipi bana? So mimi niseme asante kwa kunitazama, asante kwa kuwa na mimi kwenye 101 Recap. Leo tumemzungumzia Crawford, au sio bana? Ni jamaa fulani hivi mimi mwenyewe namkubali kwenye masuala ya ngumi, ametoa nchini Tanzania, imekuwa ubabe sana. Asante sana, tukutane wakati mwingine kwenye 101 Recap, inakuwa ni unyamwezi au vipi bana? Hai.